Hiyo haiogopangi ile mafuta umebeba. Halo, unaweza kuwa mhubiri wa miaka mingi, lakini za kwenu zikiamka zitakutesa.
Yes.
Demons, they don't respect territories. Anywhere you can be attacked. Halo, unaweza kuwa na gari na unatembea Elgon View, mahali pa matajiri, mahali penye unafikiria mapepo ya aibu haiwezi kushika na iishie mafuta hapo, mahali watu hawashukangi na kibuyu, na uanze kuhangaikia hapo. Bwana asifiwe. Mapepo ya kweli ikikuinukia itakuaibisha. Lazima turekebishe makosa. Tingisha mtu mwambie tunarekebisha leo. Mwambie tunarekebisha leo. Unaweza toka hapa unaenda Western kama huko kwetu. Ukifika kwa barabara pale Turbo, tumbo inakataa, hewa inachafuka kwa gari, na umepiga suti yako vizuri, kila mtu anakuangalia ile aibu. Demons, they don't respect territories. Kando ya barabara. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama hao mambo yao huwa hayaendi straight, hawakuangi na smooth life kwa maisha. Ukitaka kujua kama wewe ni product ya mbegu ambayo ilianguka kando ya barabara, hakunanga smooth life, ni kung'ang'ana tu. Unang'ang'ana mahali watu wanafanya rahisi, wewe unang'ang'ana. Mpanzi ni Mungu, alitoka kwenda kupanda, mbegu ni wewe, na mahali zilianguka ni penye ulizaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata hakupanda, Biblia inasema zilianguka, zingine zikaanguka. Wewe haukupandwa, ulianguka hapo kwa bahati mbaya, na chochote ambacho kimeanguka hakikuangi cha mwenyewe. Bwana asifiwe. Hii mahindi vile imepandwa ni ya mwenyewe, lakini ile ilianguka kwa nyasi sio ya mwenyewe, si ndio? Umbwa ikipita itakula, kuku ikipita itakula, na ndio maana unaishi hapa Eldoret. Mtu yeyote akitaka kurepu mtu anakuangalia wewe, maana hauna mwenyewe. Mwanaume mwenye amechanganyikiwa akitaka kuzalisha mtu ovyo ovyo anakuangalia wewe, maana hauna nini mwenyewe. Waizi wakitaka kuiba usiku wana target nyumba yako, maana hauna mwenyewe, ulianguka. Sema leo ninarudishwa kwa Baba. Sema leo ninarudishwa kwa Baba. Shangilia kwa Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi. Things don't just happen. They are meant to happen.
Yeah.
Kuna ni nini nakufanyikia na huioni kwa watu wengine na umekuwa comfortable.
Mm. Mm.
Halo? Usione watoto wako kuanguka mtihani ni kawaida. Hizo ni mbegu ambazo zilianguka. Biblia inasema mpanzi alitoka akienda kufanya nini? Kupanda.
Kupanda.
Zingine zikafanya nini? Zikaanguka.
Mm.
Uliza mtu, we ulianguka ama ulipandwa? Kama tunahubiri saa hii na token inalia kwa nyumba yako, we ulianguka. Kama uko na loan umeshindwa kulipa, wewe ulianguka. Maana mpanzi akichimba shimo atakuwa na oda ya kuweka mbegu, si ndio? Atafuatilia hiyo mbegu, mvua isiponyesha ataleta maji, atamwagia, na zile zilianguka. Mvua isiponyesha hakuna mtu anazikumbukanga, hata si za mtu. Leo tunakutoa hapo mahali ulianguka, tunakuregesha kwa kikapu ya mpanzi, akupande upya na mambo yako itakuwa sawa. Shangilia kwa Bwana. Tingisha mtu mwambie twende. Tingisha mwingine mwambie twende. Hello somebody. Hii inaitwa full gospel.
Mm.
Na lazima uambiwe hii.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na 60 years, uzuri watu kama hao hakuna hapa, na hauishi kwa boma yako, ulianguka. Unastahili kurelocatiwa vizuri.
Mm.
That is bitter truth.
Mm.
Watoto wadogo hawezi kuja kukunyosheana mikono kwa nyumba ya kurent, leta pesa, leta pesa. Na una miaka 60. Inafanyika namna gani? Na Wakristo wako comfortable. Tuko comfortable kwenda West na kununua nguo za mtumba na kupiga pasi na kuvaa.
Uko comfortable mpaka unanunua ino ya mtumba na handkerchief ya mtumba. Uko comfortable. Jana nilikuambia you know the quality of the product by the quality of the manufacturer. Mwenye alivaa hizo nguo nani ndiye alimuumba? Na mwenye anavaa second hand nani ndiye amemuumba? Huwezi challenge Mungu. Nunua nguo mpya hata kama ni ya 150. Vaa. Neema ikipanda nunua ya 200. Neema ikipanda nunua ya 350. Kama utanunua ya mtumba nunua ya kushindia nyumbani. Maana hizo ni maroho. Wengine wamefukuliwa kwa makaburi, wengine walikuwa ni maslaves huko wanafanya kwa mines. Tulikuwa tunanunua mpaka viatu, imeisha huku chini kabisa hapa penye unaona hii ni kama mwenyewe alikuwa dereva. Imeisha kukanyaga clutch, alikuwa anafanya kwa mine. Unanunua hiyo unavaa. Shida zenye yule mtu alikuwa anapitia ndio unaanza kupitia. Inaitwa demonic switching. Lazima tukatae. Hello somebody. Tingisha mtu mwambie lazima tukatae. Kama utaenda West ununue manguo ya watoto kuchezea ni sawa. Lakini ikifika saa ile unatoka, piga vizuri. Kwanza saa hii corona iko. Unapiga vizuri, kuishi ni bahati. Sasa umewekea nguo nani kwa sanduku? Kuona siku moja ni bahati.
Naona sema Christmas.
Kukufa ndio imekuwa ni kama kawaida. Kuishi sasa ni nini? Ni bahati.
Naona.
Ile umeweka kwa sanduku, chukua kesho kuja naye revive.
Mm.
Hello somebody.
Eh. Eh.
Maana unaishi kesho. Tena ile imebaki, chukua Sunday kuja naye kwa ibada.
Yeah, ng'ara.
Maana umebahatika kuona hiyo siku ingine. Corona itatufyeka. Tutakuwa tunalia na tunaangalia size yako. Nikiona mtu tunatoshana na yeye hapa, najua hizo suti ni zangu sasa. Hizo viatu ni zangu sasa. Na ulikuwa hauvai. You have only one life to live. Ukiamka asubuhi, hiyo ndio chance na opportunity umepata. Chenye unaweza fanyia mwili yako, fanyia. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Usijiwekelee tu.